Mlenge ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mheshimiwa Spika, nimesema nianze na dua kwa ajili ya kuiombea Morogoro Kusini Mashariki, lakini kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Rais na kukuombea wewe pia, kwenye kila tunachokiongea kiwe chepesi, ulimi wangu ufike kwa Mheshimiwa Rais na ufike vizuri kwa kaka yangu na ndugu yangu Aweso. Mheshimiwa Spika, mimi niseme Wizara ya Maji sasa hivi ina raha sana. Mheshimiwa Rais tumpongeze sana. Wizara ya Maji leo hii ametuletea katibu mkuu mwanamama mwepesi, mwelewa, Hajati mtarajiwa. Ametuletea naibu katibu mkuu mwanamama mwepesi, mchungaji. Lakini pale mbele kuna waziri, sijui huyu ni shehe. Mheshimiwa Spika, mimi nipongeze serikali kwa kutuletea mradi mkubwa wa Molong'anya, mradi ambao leo hii sisi wakazi wa Tomondo tumesahau kabisa shida ya maji. Wakazi wa Mikese tunakwenda kusahau shida ya maji. Na pia vile vile nipongeze wizara kwa kutuletea mradi kwenye kata yetu ya Mkambarani wa bilioni 4. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nikuombe kwenye hili hapa. Leo hii sisi wakazi wa Tegetero ambao ndio wenye ule mradi wa Molong'anya unatokea kwetu, Mheshimiwa Waziri ulikuja na ukatoa maagizo kwamba wakazi wa Tegetero tupate maji, mpaka leo hii imekuwa historia, hatuelewi. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba, mimi sitaki nikwambie twende wote Tegetero, kwa kufika ulishafika, naomba upeleke pesa wana Tegetero wapate maji. Kwa kupitia huu mradi wa Molong'anya leo hii Mikese ina maji, lakini kuna changamoto. Mheshimiwa Spika, nikuombe, Mheshimiwa Waziri nikuombe uzungumze vizuri na wataalamu wako. Kata ya Mikese ni kata yenye watu wengi sana. Kwa kwenye utaratibu wa kuyagawa haya maji yanayotoka Molong'anya, tuende tukaangalie jinsi ya wakazi wa Mikese wapate maji. Leo hii tuna changamoto ya mvua imekwenda kuharibu miundombinu kule juu kiasi ya kwamba mpaka sasa watu wa Mikese hawapati maji. Jiulize, wanakoga saa ngapi? Mheshimiwa Spika, niliongea hili kwa huzuni sana. Kwenye kata ya Mkambarani, hii kata umetuletea mradi wa maji wa bilioni 4, lakini kama umesimama. Hatuelewi shida ni mkandarasi, hatuelewi shida ni nyinyi hamjapeleka mchele pale. Mheshimiwa Spika, mchele ni pesa, hawajapeleka pesa pale. Sasa mimi niombe Mheshimiwa, hii miradi ambayo isiyoenda pesa, sisi tunakuwa tunapata changamoto. Mheshimiwa Spika, nirudi kwenye kata yetu ambayo kuna shida na ndio mlango wa maji kuelekea kwenye mkoa wa Dar es Salaam, kata na tarafa nzima ya Ngerengere. Nitoe mfano kwenye kata ya Tununguo, sisi tuna maji mengi kwenye kata ya Tununguo, lakini ninavyozungumza kwamba tuna maji mengi kwa sababu tuna mto Mvuha pale, tunafuga, tunaishia tukuliwa na mamba, lakini wananchi wa kata ya Tununguo hawajawahi kuona maji ya bomba tangu uhuru. Mheshimiwa Spika, tunasifia mradi wa Molong'anya umesaidia zaidi ya vijiji 24 upande wa tarafa ya Mkuyuni, lakini tarafa ya Mikese inapata mradi kidogo. Tarafa ya Mikese imepata huu mradi wa kata ya Mkambarani, sawa. Kata na tarafa nzima ya Ngerengere haina maji. Kwenye hili Mheshimiwa Waziri, nitakuomba jambo moja, nitakuomba mimi na wewe twende kwenye tarafa ya Ngerengere. Wana Ngerengere wana shida ya maji. Tukupongeze wewe na tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa ule mradi wa Kidunda. Leo hii Kidunda tuna uhakika kwamba wananchi wa Dar es Salaam watapata maji, lakini wale ndugu zetu wa DAWASA hawalipi madeni pale kwetu. Kwa tuna watu ambao tunawafugia maji alafu wanashindwa kutufikiria. Leo hii mimi nikikupeleka Ngerengere nikikukuchotea maji kwenye bomba, Mheshimiwa Waziri, huwezi kunywa wewe, na hauwezi kunywa kwa sababu ni maji ya chumvi isiyopita shingoni. Mheshimiwa Spika, mimi niombe kikubwa hawa watendaji wetu, kwa mfano tuniseme kitu kidogo.
Mtendaji wetu anayehusika na maji wa wilaya, mimi nilinunua Land Rover yangu mpya nikaipa Wizara ya Maji pale mkoani kwangu watembee, gari imekufa, BM wangu hana gari, anaomba gari kwa mbunge ambaye sasa gari yangu iko juu ya mawe. Nikiitazama ile gari kama natazama sura ya Aweso. Nikuombe ndugu yangu, bro yangu, nakuheshimu sana, na unajua kwamba wanasema mwembe wa uani nyani ya tambi, kwako mimi sitambi sana. Nikwambie Aweso, wale watu wanataka kupewa pesa, wale watu wanataka kusaidiwa kwenye utaratibu wa maji. Kwa mwisho, lakini hili lina umuhimu sana ndugu yangu Aweso na wizara kwa ujumla. Nimeona bajeti yako tunasoma jana, watu wanataka kuomba eti pesa ipungue. Jamani, nyi wasomi mpaka mnatuangusha sasa hivi. Bila maji kuna nchi kweli? Watu tunapambana eti wasomi mmekaa mmepiga mahesabu huko, wizara ya maji ipunguziwe pesa kweli? Tunafika sisi? Dhamira ya Mheshimiwa Rais kumtua mama ndoo kichwani, dhamira ya Mheshimiwa Rais kutusaidia sisi watu wa chini huku. Kama leo hii mnakaa mnapiga mahesabu yenu eti wizara ya maji ipunguziwe pesa, jamani, Aweso amekuja hapa nywele mpaka hapa, leo hii anapata kiwalaza kwa sababu ya vitu kama hivi. Haiwezekani tukae chini, tukae wasomi mnakaa mnakutana kabisa eti mnawaza wizara ya maji ipunguziwe pesa. Hii ni dhalili kabisa. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Haya, asante sana, asante sana. Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo atafuatiwa na Mheshimiwa Haji Makame Mlenge. Mheshimiwa Esther Amos Bulaya ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuchangia Wizara ya Maji. Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii. Napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kutekeleza miradi ya maji nchini kwa kutoa pesa. Mheshimiwa Spika, napenda pia kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Mwanangu Aweso pamoja na naibu wake Mheshimiwa Kudo kwa kazi nzuri wanazozifanya. Nampongeza pia watendaji wote wa Wizara ya Maji, bila kumsahau kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Mpanda Rehema Nelson ambaye anakaimu kwa kazi nzuri anazozifanya sasa pale Mpanda. Mheshimiwa Spika, mji wa Mpanda una matatizo ya maji. Maji yamekuwa yakitoka kwa ratiba kwa miaka yote. Tunayo maji kutoka Ikolongo 1, Ikolongo 2 pamoja na Konoge, lakini maji hayo hayatoshi. Tuna maji ya miji 28. Tunashukuru serikali imetoa pesa pale takriban bilioni 22. Tunasema asante sana kwa serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa maji na mradi huo unaendelea pale. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna wananchi ambao walipisha ule mradi katika eneo lile la bwawa la Milala takribani wananchi 520 wanadai, wana madai yao. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri Aweso ushirikiane na waziri wa ardhi ili muweze kuwalipa wananchi hao kwa sababu wamepisha huu mradi wa miji 28. Mheshimiwa Spika, kwenye mkoa wetu wa Katavi suluhisho kubwa la maji ni kuvuta maji kutoka ziwa Tanganyika. Tunaomba Mheshimiwa Waziri uweze kulichukulia hili kwa uzito, uweke consultant waweze kufanya research zao na maji yaweze kuvutwa kutoka ziwa Tanganyika ili yaweze kusaidia mkoa wetu wa Katavi, lakini pamoja na mkoa wa Rukwa pamoja na mkoa wa Kigoma pamoja na vijiji vinavyopita kwenye mkoa huo. Mheshimiwa Spika, nipende kutumia pia nafasi hii kutoa pole kwa wananchi wa mkoa wa Katavi, wilaya ya Tanganyika ambao wamepatwa na janga la mafuriko kule kwenye kata ya Karema, kata ya Ikola, kata ya Kapalamsenga, Isengule pamoja na vijiji vya pembezoni. Wamepata matatizo ya mafuriko, maji yamejaa kwa sababu wako pembezoni mwa ziwa Tanganyika na nyumba zao zimebebwa na maji. Serikali sasa hivi imewapimia viwanja vingine kwenye eneo lingine ambalo liko juu kama mlimani. Eneo hilo Mheshimiwa Spika, Halina maji, halina miundombinu ya maji. Ninaomba pesa walizoomba kwenye wizara yako ya maji, Mheshimiwa Aweso, uweze kuwapatia. Kama sijakosea ni takriban bilioni 3,600,000. Ninaomba sana, niko chini ya miguu yako Mheshimiwa Waziri mwanangu, uwape, kwa sababu wananchi wale wanateseka, hawana mahali pa kukaa, wameweka tu maturubai. Manake miundo mbinu yote ya maji kwenye kata hizo nilizozitaja pamoja na vijiji imemezwa na maji, ziwa Tanganyika limejaa. Mheshimiwa Aweso, sisi kama mimi nikiwa mama mmoja natoka mkoa wa Katavi, tunapenda sana kazi zako na wewe ni msikivu, tunaomba hili swala ulichukulie kwa uzito. Mheshimiwa Spika, swala lingine ambalo ningependa kulizungumzia hapa ni ulipaji wa wakandarasi ambao wanafanya kazi za maji kwenye mkoa wetu wa Katavi, lakini pembeni pia na sehemu nyingine, waweze kulipwa kwa wepesi ili wafanye vizuri zile kazi za maji. Manake mtu anapochukua tenda kwenye wizara ya maji anategemea afanye kazi ili aweze kulipwa. Ninaomba wawe wanaharakishwa kufanyiwa malipo yao ili waweze kutekeleza kazi zao vizuri. Mheshimiwa Spika, mkoa wetu wa Katavi katika sensa mwaka jana iliyopita watu wameongezeka mara mbili. Baada ya kuongezeka mara mbili, takribani wakazi wa mji ule wa Mpanda lakini pamoja na mkoa wa Katavi wameongezeka, sio kama wakazi wa miaka ya nyuma. Ndio maana tuna uhitaji sana wa maji kwenye mkoa wetu wa Katavi na tuna uhitaji sana sana wa kuvuta maji kutoka ziwa Tanganyika, lakini kwa sababu tunakwenda kujenga gridi ya maji kama ulivyosema mwanangu kwenye ripoti yako, kutakuwa na gridi ya maji ya kitaifa ambayo kuna maji kutoka mkoa wa Katavi, ziwa Tanganyika yatakwenda kuhudumia hii mikoa mingine, lakini pia maji, gridi ya maji nyingine itatoka ziwa Victoria ambayo ndo maji yamekuja mpaka Tabora, nafikiri na mito mingine kutoka Ruvuma. Baadaye takriban tunategemea baada ya miaka 10.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana, Amina.